Okay. Ndugu mtazamaji wa Masanja TV, siku ya leo imekuwa ni Jumapili njema sana ndani ya kanisa la Mito ya Baraka. Tumekuwa tukimfanyia surprise baba yetu Bruno Mwakibolwa ndani ya siku ya Happy Father's Day. Halikuwa ajui nini kinaendelea, so keep in touch kuona vile mambo makubwa yamefanyika. Ni bishop mkubwa ambaye amewasaidia watu wengi, ikiwepo Bishop Emmanuel Mgaya alianza kama street pastor, na leo hii tunaona ni bishop mwenye kanisa lake kubwa tu, lakini haya yote tunaona ni kwa ajili ya mafuta yake. Hili ndo kanisa la Mito ya Baraka, liko maeneo ya Mbezi Juu Goba. Karibu sana, uendelee kufuatilia. Asante.
Kiuchumi na kihuduma. Ni mkurugenzi wa kurugenzi ya Injili CPCT. Unataka kumfahamu? Ni Baba Askofu Mkuu Bruno Mwakibolwa. Mito ya Baraka Church tunakutakia Happy Father's Day, Archbishop Bruno Mwakibolwa.
Makofi zaidi, makofi zaidi. Amen.
Amina. Ipo hapa, atakabidhiwa na mtumishi wa Mungu Askofu Emmanuel Mgaya, na askofu basi ataisoma kile pia ambacho kimeandikwa hapa.
Inafunguliwa taratibu kabisa.
Hii ni tuzo ambayo tumeiandaa ya ku appreciate kile ambacho baba amekifanya mpaka wakati huu hapa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuzo hii ni tuzo ya heshima kuliko ambavyo kila mtu angeweza kuongea hapa ndani. Huu ni uwakilishi wa familia kubwa ya Mito ya Baraka ulimwenguni kote. Ninajua ya kwamba wako wana Mito ya Baraka ulimwenguni kote ambao wangetamani kuwa sehemu ya kuja kusema neno kwenye siku hii nzuri ya wababa kwa baba yetu, lakini angalau dunia nzima ielewe ya kwamba imewakilishwa nasi kwa tuzo hii kubwa kabisa ya heshima. Tafadhali Silas Mbise atatuambia yako maandishi mazuri yameandikwa kwenye tuzo hii. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Kwa hiyo mwanangu nisoma hichi Kiingereza hapa. Karibu sana pia mama, tunakuomba hapa.
Baraka Church, Archbishop Bruno Mwakibolwa, in recognition of your leadership, guidance, spiritual obedience, and a father to many, as Mito ya Baraka, we award you, showing our gratitude and respect on your mission and consistency in serving God. Amen.
Amen. Asante. Sasa tunaweza tukaikabidhi. Mama pia akisimama pale kwa baba itakuwa vizuri pia. Amen.
Father's Day, baba umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana, maana ilikuwa kama surprise kabisa kabisa.
Unasikiaje kuona watu wanajua mchango wako, kama vile tumeona Pastor Andulile anavyokuongelea tangu umeanza huduma mpaka sasa? Kipi unacho cha kumwambia mtu ambaye anaanza huduma?
Nashukuru kwa sababu wewe mwenyewe ni mzao wa huduma yangu na Bishop Masanja mzao wa huduma yangu, najivunia unavyoendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana sana kwa kazi nzuri anaifanya na yote ambayo Bishop Masanja anaifanya.
Watu wengi wamekuwa wakijifunza kwako, hasa kwa kulea vipaji kama Bishop ulivyosema. Wengi walimkataa kipindi cha semina, lakini wanamkubali kwenye mikutano. Je, una lipi la kuambia watu ambao wanaoshindwa kulea huduma za watu?
Ni vizuri tujue kwamba kila mmoja aliyeumbwa na Mungu na kaokolewa na Mungu, Mungu amemwandaa kwa utumishi. Kwa hiyo kila mmoja tumtie moyo, kila mmoja aliokoka Mungu ana makusudi amtumie. Kwa hiyo sisi tunatangulia tuwatie moyo, kama ambavyo nilivyoiona huduma njema ndani ya Bishop Masanja akikokota watu, kasema huyu tukienda naye mitaani atatusaidia kuwaleta watu kwa Kristo. Safi kabisa.
Tunashukuru sana Bishop, kwa kweli umekuwa baraka sana, na kama kanisa lilivyo Mito ya Baraka, tunaamini na hapa baraka zinamiminika.
Amen. Safi kabisa. Na nimeshukuru sana kuona ninyi kama surprise, lakini hapa ni kwenu.
Hapa ni kwenu, kazi njema unaifanya pale Mburahati. Tunamtukuza Mungu. Mungu aendelee kuinua utendaji wa kazi yenu kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Jamani, mnaweza mkapunga mikono. This is Masanja TV. God bless you guys. Amen. Asante sana. Okay, tuko na mdada anaitwa Vicky na pia wengi wanampenda kama na wanamjua kama mzee wa mastep. Vicky, unajisikiaje kuwa ndani ya kanisa la Mito ya Baraka?
Oh, najisikia baraka sana kuwepo leo Jumapili ambayo tumesherehekea na kuadhimisha siku ya wababa kimataifa wote. So tumebarikiwa sana siku ya leo. It's so excited na baba yetu amefurahi sana. Of course najisikia vizuri sana. Ni baba mmoja ambaye anakufundisha kwa vitendo. Unajua unaweza kuwa na baba anaongea lakini yeye anafanya kwa vitendo. So katika kila anachokifanya na watoto wake tumejikuta tunavifanya vile vile. Ni baba mnyenyekevu, asiyebagua, uwe una pesa usiwe na pesa, yeye kwake wote ni sawa.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Masanja TV, endelea kubaki nasi.